Msanii maarufu wa muziki wa taarab na mduara Hussein Mohamed Hamakiu ameeleza kuwa kwa sasa anatarajia kushirikiana vyema na bendi ya Five Star ambayo hivi sasa bendi hiyo ipo chini ya uongozi mpya. Hamakiu amesema kuwa tangu alivyolamba mkataba na bendi hiyo, ameweka wazi kuwa mkataba huo unamruhusu kufanya kazi na bendi nyingine yoyote, ambapo nyota huyo pia amejiunga kwa muda na kundi maarufu la muziki wa mduara Offside Track. Aidha, Hamakiu anayetamba na kibao cha Pembe la Ng'ombe amesema kuwa yupo mbioni kutoa nyimbo akishirikiana na mkewe aliyemuoa mwanzoni mwa mwezi huu, ambapo msanii huyo aliye kwenye mapumziko na mkewe huyo Sahla Abdallah amesema kuwa ataibuka na kibao hicho baada ya mapumziko. Yahoo ndio Sonko mwenyewe. Fagilia chezi ya Sonko. Okay. Hatimaye kitabu cha The Adventures of Mike Mbuvi Sonko ambacho kinaelezea historia na harakati za mwanasiasa mahiri wa Kenya Mike Sonko kimetoka rasmi. Kitabu hiki kinaelezea kwa undani historia nzima mbunge huyu na harakati alizozipitia mpaka sasa ambapo amefanikiwa kushika nafasi ya useneta wa jiji la Nairobi nchini Kenya. Kitabu hiki ambacho mauzo yake yanatarajiwa kuweka rekodi ni kazi ya mwandishi mahiri wa fasihi Ronald Wamumali ambaye hivi karibuni atamaliza digrii yake katika fani ya sayansi kutoka chuo kikuu cha Egerton huko Nakuru, Kenya. Mwimbaji kiongozi wa kundi la muziki la Soul Beat Africa nchini Uganda, Matthew Nabwiso aka Jilo amefanikiwa kutoa tuzo Best Supporting Actor Award katika tamasha kubwa la tuzo za chaguo la watazamaji zilizofanyika jijini Lagos nchini Nigeria. Matthew ameshinda kipengele hicho kupitia uigizaji wake mahiri katika tamthilia maarufu za filamu na drama ikiwemo ya A Good Catholic Girl. Matthew ambaye ni mwigizaji wa tamthilia maarufu ya televisheni na jaji wa shindano maarufu la kutafuta vipaji vya wasanii la nchini Kenya ameweza kutoa tuzo hiyo huku akiwabwaga wakali wengine wakiwemo Thomas Gumede, vivyo kuna Osita Iheme, Fabian Adeoyo Lojede na Kalu Ikiagu. Itabidi ule mayai ya majina.
If to say not just me,
Kitendo cha gavana wa jimbo la Akwa Ibom huko Nigeria, Godswill Akpabio, kutoa zawadi ya gari mbili aina ya Toyota SUVs kwa mwanamuziki Two-Face na mkewe Annie kimekuwa gumzo kwa watu mtaani, hasa kutokana na gharama kubwa ya zawadi hizo. Gavana huyu katika kuonyesha kwa hayo ni mambo madogo tu kwake, pia amesema kuwa halmashauri iliyo chini yake pia itagharamia usafiri kwa maafisa 29 ambao watahudhuria harusi rasmi ya msanii huyu ambayo imepangwa kufanyika huko Dubai Machi 23. Kutokana na kitendo hicho, watu mbalimbali wamekuwa na mawazo tofauti, hasa ukizingatia kuwa gharama za vitu vyote hivi ni kutoka kodi za wananchi wa kawaida wa jimbo la Akwa Ibom, Nigeria. Sasa Two-Face akioa lazima mfilisike.
I know say no be everybody sabi play ball.
Hello, Lucky speaking. I'm a fashion designer. You're watching E-Newz Channel 5, burudani ni sehemu ya maisha.
Yeah, ni siku ya Jumatatu. I hope your weekend was great. It's me, Dominic, again, wrapping it up for the Hala 5 on this lovely Monday. Yeah, kuna washikaji kibao hapo, naona hapo wanafurahi sana. Na anasema, yeah, what up East Africa? Kama kawa majembe ya ukweli in town ndo haya hapa. Here we go. Godfrey Ndali aka G Popular, Norbert Swai, Abraham Fundi AK 49, God Listen Zablon aka G Ramba. Hala 5 zetu ni kwa wote wajanja wa town wanaotulia na EATV. We out. Na mimi nasema we in again, man. Chezea Nyalifa. Kuna watu wengine nasema, yeah, Hala 5 mimi ni AW Elias wa Kipawa Karakata, nawatakia utazamaji mwema E-Newz wana wangu wote, Emmanuel Mongi, Venance, David Sida pamoja na brother wangu Hamis Nuru. Chezea Dominic, wewe utashinda njaa na utarara mpaka uamke tena kesho kutwa. Kuna mashosti wawili hapo wamependeza hapo, wawili wana style ya kung fu. Hey, hamna noma. We are two sisters, Agnes Juma and Nasra aka Mchina. Ah, Mchina wewe kumbe ni fake fake. Eh? We represent Team E-Newz from Nyakato Mwanza with our uncle Nyalifa. Hala 5 to our fellow students from Muhandu Primary School. Hala. Thank you my lovely girls, you look incredible, marvelous, lovely. Ah, siongezei tena, chezea wewe. Okay, video Hala 5 yetu kwa siku ya leo tucheki kuna kitu gani? Ah.
Hala 5, it's your boy Dibili, panda za kipawa chini with my young Gado. Unaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa ndani ya tinga namba 1 East Africa. Stay tuned. Hala.